Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema jemedari wa umma kipenzi cha Allah si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, tuna dhima kubwa ya kuweza kuliendea jambo hili. Kama tunavyoona hapa Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu mbele yetu kuna mifuko hapa ambayo mifuko ya cement imetolewa na ndugu yetu Sheikh Al-Habib Bihimba, na amekabidhi uongozi wa msikiti akiwemo imam, na aliyekabidhi ni bwana Bihimba. Aljumaa ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya wepesi baada ya salati ya Ijumaa, basi mifuko inakabidhiwa siku ya Ijumaa. Ni siku nzito, ni siku adhimu kabisa, ni siku ambayo ndiyo kitasimama siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii mifuko imekuja dhima, ni siku maalum, ni siku adhimu, ni siku ya Ijumaa, ni siku kubwa sana. Kwa hiyo Sheikh Bihimba anamkabidhi imam au uongozi wa msikiti leo hii baada ya salati ya Ijumaa. Inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ndugu yetu bwana Bihimba, yeye na kabineti yake ya uongozi. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Basi sote tuombe dua na tumwelekezee bwana Bihimba na kabineti yake, Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika mambo yao, katika maisha yao. Alhabibi na shafiina Maulana Muhammad ila hadrat Nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Taqabbal al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Dua Sheikh. Sheikh dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imana mustaqima wa fadla daima wa nadha rahmata wa ilman nafi'a wa qalban munawwara wa tawfika ihsana wa sabran jamila wa rizqan wasi'a wa sa'ya mashkura wa dhanba maghfura wa amala maqbula wa du'a mustajaba wa liqa'an nasiba wa jannata firdaus. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ni mkazi wa Kivule, mtaa wa Kivule, kata ya Kivule. Nimekuja hapa Shehe Ustazi Udenda na Shehe Lugome. Nimekuja kwa niaba ya kuwakabidhi mifuko hii ya simenti, mifuko 10 kwa niaba ya ujenzi wa madrasa. Ustazi Udenda alisimama na kuwatangazia waumini wa dini ya Kiislamu kuwa ana ujenzi wa madrasa katika msikiti wetu hapa Kivule CCM. Mimi niliwiwa, niliguswa nikiwa kama ni kijana wa dini ya Kiislamu. Nilisema muda ukifika siku ya Ijumaa kama siku ya leo nitaleta sadaka yangu ya mifuko ya simenti, na leo Mungu amenijalia uzima na afya, nimeweza kuleta sadaka yangu ya mifuko hii ya simenti kwa niaba ya ujenzi wa madrasa, ili watoto zetu wa dini ya Kiislamu waweze kupata elimu ya dini yetu ya Kiislamu, waweze kujua alifu, b, t, th, jim, he, kwa maslahi mapana ya watoto wetu na dini yetu ya Kiislamu. Asalamu alaikum. Mungu aweze kutujalia zaidi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mungu akuwezeshe akulipe kila la kheri.
Allahumma amin. Amin. Shukrani jazila.
Nashukuru sana.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ikiwa kama kiongozi wa msikiti, alhamdulillah tunashukuru kuipokea sadaka hii kutoka kwa ndugu yetu Bihimba. Allah amjalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema toeni kile ambacho mlichoruzukiwa. Kwa hiyo shekhe, madamu ameliona hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, ametoa kile ambacho alichoruzukiwa kwa kufuatisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba ndugu yetu amjalie afya njema, lakini pia amjalie kutoa zaidi na zaidi, lakini sadaka yake iwe sababu ya kunyokewa mambo yake, lakini pia Allah amwepushe na mitihani mbalimbali. Inshallah Sheikh, jazakallahu khaira wa baada khair jannatun naim.
Nashukuru sana.